Na mtazamaji, umati katika eneo la kuegesha magari mjini Nyeri ulipata sinema ya bure baada ya watu wawili wanaoshukiwa kuwateka nyara watoto kutoka kaunti ya Bungoma kukabiliwa na raia. Kisa hicho kilihusisha mwajiri anayefanya kazi gereza la King'ong'o na kina mama wawili kwenye kisa ambacho kinadaiwa kuwa mseto wa utekaji nyara na ajira kwa watoto. Mark Namaswa anaarifu.
Raia wakikabiliana na maafisa wa gereza la King'ong'o waliojitokeza kuingilia kati kisa cha mmoja wao kushukiwa kuhusika na utekaji nyara wa watoto wawili.
Kulikuwa na mmoja alikuwa anasema ni ofisa na wamama wawili walikuwa wamewaajili. Sasa tukioja watoto wakasema walikuwa wameibiwa kwa nyanya yao.
Umati uliingilia kati na kwenye kizaazaa hicho gari la gereza likawasili, maafisa wa gereza wakifyatua risasi angani kutawanya umati.
Wakati lori imeingia, wakashuka wawili, askari wawili. Mmoja ndiye alikuwa sasa anataka, anaambiwa na driver wake ashoot, naye pressure ya raia, raia wanasema ashoot juu kuna hawa watoto.
Hata hivyo, watoto husika waliachwa eneo la Kisanga wakisimulia walivyosafirishwa kutoka eneo la Cheptais, kaunti ya Bungoma hadi Nyeri kufanyishwa kazi.
Mwezi mmoja sasa tunawaambia tuende shule, hawataki.
Naibu kamishna wa gereza la King'ong'o Peter Mwangi alithibitisha kisa hicho akiahidi uchunguzi zaidi.
The incident that involved my staff happened this morning, and the investigations are underway with the relevant authority, and we shall follow up to the end and to see that justice is done.
Watoto hao wamewekwa chini ya ulinzi wa polisi, OCPD wa Nyeri akisaka agizo la mahakama Jumatatu kabla ya kuwarejesha kwao. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.